Sasa hapa nitakuwa nimejilipa pesa zangu zote ambazo niliwahi kumhudumia huyu mbwa. Merimela, wewe ulinichiti. Sasa mimi nimekuonyesha kile ambacho ulikuwa ukijui. Mshenzi wewe. Na nafika nyumbani na kutimua, utajua mwenyewe utakapoelekea.
Ish.
Dekan, kumbe ni wewe. Nakuuliza tena, kumbe ni wewe. Wewe ukoje wewe? Kumbe ni mnyama kiasi hicho. Kwa nini umenidanganya? Yaani kumbe unanipigia simu najua ni mtu mwingine, kumbe ni wewe. Kwa nini mnyama kiasi hicho? Basi ungejaribu kuwa na utu hata kidogo tu. Unanifanya mimi nakuwa kama chizi barabarani huko. Nimeuza mpaka vitu vyangu vya ndani vyote. Wewe ni mwanaume gani wewe? Hata kama nilikukosea lakini sio kihivyo yani. Umefanya nimemuua mtoto wa watu. Nimechukua hati yangu ya kiwanja nimeenda kuweka bondi ili nilipe deni la watu. Kumbe ni wewe. Sasa nakwambiaje? Leo nakuua, sikuachi.
Wewe dada. Wewe dada. Mama yangu. Kumbe ni dadangu.
Kaka, kweli wakuniita mimi kama hivyo kama unataka kumtongoza mtu?
Nisikilize. Kukuita kwangu hivyo nimekuita tu kwa bahati mbaya. Sikufanya makusudi. Sawa?
Wewe tu na mipombe pombe yako, kwani hata hujui nyumbani kuna matatizo gani? Kazi yako kulewa tu. Sijui hata upoje.
Matatizo? Nyumbani kuna matatizo gani?
Hey guys, what's your problem?
Kumbe upo na huyu Chelsea Mangala.
Pinky, wewe umesimamishwa na blow hapo, umekunja sura kama unataka kunya. Kuna shida?
Sio kaka yako ananitaita mimi, wewe mdada mfanya ks. Sio talipoje na mipombe yake.
Bro. Unafikia stage mpaka unamwambia mdogo wako yani ps ps. Unamaanisha unataka umtongoze. Ah, umevuka stage. Yaani hizo pombe zako zinakupeleka puta. Kinachofuata utakuja na mimi uniambie mdogo wangu, naomba jicho la tatu.
He, Rebeka, umeniaga kwamba unaenda tuisheni. Natoka hapa nje nimekukuta hapo umekaa unalia. Ehe, kuna shida gani?
Dada, nilienda kwa kina Epi kumpitia ili twende tusheni. Nilipofika pale nikaambiwa Epi amepelekwa hospitali.
Amepelekwa hospitali? Amepelekwa hospitali Epi anasumbuliwa na nini?
Ghafla tu kajikuta macho yake hayaoni. Kwani dada, kwa nini Mungu kaumba viumbe wabaya?
Na kitu sichokijua 145 namba 32 kwa basi. Ukitaka kuamsha maruani yangu yaliyokuwa humu ndani, oya nitakuchafua.
Yaani kwanza umenitukana kwa Kiingereza. Wewe ni Amanda, mimi ni Amada. Ni vitu hivi viwili tofauti. Na hayo maruani yako ya bangi usiyafananishe na maruani ya pombe. Mimi nikipandisha dudu wangu dakika 0 na kufuta.
Bwana, nyie mnabishana bure, una maruani gani? Unajua mtoto anapata shida gani bado tu tumesimama hapa.
Umesikia bro? Hizo pombe zako hizo. Bora huo muda uliotumia kwenda kilabuni, ungetumia huo muda ukiwa na sisi kwenda hospitali kwenda kumwangalia mdogo wetu. Yaani anaumwa dogo, macho haoni, lakini tumeenda hospitali tunaambiwa hamna ugonjwa. Hapa yenyewe tumechanganyikiwa afu natuletea session.
Sasa sikilizeni. Mimi hapa ni mganga. Twendeni mkanionyeshe mdogo wangu nimtibie. Tangulia. Ah, ngoja subiri. Unatangulia ili mradi nigundue vitu vyako. Kaa nyuma yangu.
Sina jibu la moja kwa moja kuhusiana na uumbaji wa Mungu juu ya viumbe wake. Kwani hao viumbe ambao unaozungumzia ndio wanahusiana na tatizo la Hepi?
Ndiyo. Kwani dada, kumsaidia mtu aliyeonewa ni kosa?
Hapana, sio tatizo, ila unaangalia na msaada wenyewe. Tulikuwa tunaongea kuhusu masuala ya Hepi, mara umekuja masuala sijui kumsaidia mtu. Mbona sijakuelewa unamaanisha nini mdogo wangu? Haya, hebu sikia, mimi na safari zangu. Hebu inuka uende ndani.
Mama we. Ai.
Vipi mwenzetu? Kulikoni? Mbona unatembea hivyo? Au tayari ushalivaa guni?
Fina, yani hata sielewi. Nilikuwa chooni najisaidia haja ndogo. Sasa wakati najisaidia ni mkojo unatoka.
Nikajikuta nasikia maumivu makali sio poa. Ndio maana ukasikia napiga makelele.
Hapo tayari ushanasa hilo gono. Kwa hiyo cha kukushauri tu uende hospitali ukapime. Tena ikiwezekana ukapime vipimo vyote ikiwemo na ukimwi.
Fina, gono ndo nini? Maana unavyoniambia hivyo mimi sielewi.
Ukienda hospitali watakwambia gono ni nini. By the way, janileta iko. Vipi, Dekani yupo? Maana nampigia simu zangu hapokei kabisa.
Dekani hapa nyumbani hayupo. Na ameondoka hajaniaga. Na alivyotoka yeye ni kama dakika moja hivi au mbili, Merimela akamfuata. Na sijajua ameelekea wapi. Na pia tunaelewa wale ni watu wazima, labda ametoana out. Tunajua penzi lao lipo lele lele, wanapendana sio poa. Labda ameenda kwenye mambo yao, yani mambo ya mchiniko.
Merimela? Hivi mwanaume ana matatizo gani? Yaani nashindwa hata kuelewa. Yaani nampigia mimi simu zangu kupokea pokei. Kumbe katoka na mwanamke. Haki ya Mungu nimeamini ama kweli. Wanaume nyinyi hamfadhiliki. Kwa nini mnakuwa mpo hivyo?
Mama, mbona una kisukari kimepanda? Yaani imekuwa high temperature. Shida nini kwani?
Hamna kitu. Ila kwa heri.
Niende tu kwa hospitali. Maana sio poa.
E Mungu wangu. Si Merimela atakuwa amekufa, si yupo hai. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi ndio watu wasio wamekufa hizi. Atakuwa nani huyo? Mchilo.
Halo?
Halo.
Brother Dekani, uko wapi? Fanya urudi basi, unisindikize hospitali, maana naumwa sio poa hapa. Yaani hadi sielewi kaka.
Ah. Sawa mdogo wangu, basi nakuja hapo. Ah. Nyo, naijua hiyo. Watakuwa wamebanwa na maaskari hapa, ameambiwa jifanye mgonjwa ili mradi niende haraka haraka nyumbani. Ah we, hey, siji ngo. Hey, tena lazima na simu yenyewe msinipate. Pale mpaka hapa. Sasa hapa kilichobaki ni kutoa hizi pesa na kutupilia mbali huu mkoba wenyewe.
Chini ya ulinzi.